Episode ya pili inaendelea hapa sasa. Kama kawaida yake, Kibonge tumbo linamuuma na kumkereketa kabisa, elewi. Kumbe kinywaji alichotumia kilikuwa kina sumu, nia na malengo amtege Madevu. Madevu alikuwa anataka kufanyaje? Sasa Madevu alipoona vile anataka kukata moto, akamwambia ukome, ukome, unanipatia pesa kidogo, wewe unataka uchukue briefcase nzima uondoke na pesa zote. We nani? Wewe nani? Bora ufie mbali huko nipate hela zote. Sasa Madevu kabisa akaanza kujinadi, mdomo uliponza kichwa, akaanza kujinadi kabisa, akasema wewe sikiliza, wewe bora ufe, bora ufe, mimi nichukue pesa. Eti mimi kiwanja nimeuza mwenyewe kikubwa, alafu unataka hela za udalali, unataka nyingi. Wewe nani sasa? Wewe nani wakati mimi kiwanja nimeuza kikubwa? Sasa alipochukua ile briefcase, tumbo likaanza kumkereketa, kumbe sumu alikuwa ameinywa yeye mwenyewe, alikuwa ameinywa. Mimi tumbo langu limefanya nini? Tumbo langu limefanya nini? Sielewi. Tumbo likaanza kumkata kabisa Madevu live. Maskini ya Mungu, mimi sielewi nitafanya nini mimi sasa. Kibonge akaanza kumwangalia kabisa. Kibonge akanyanyuka akasema, sasa kati ya mimi na wewe nani mjanja? Mimi naondoka, wewe si ulijifanya kutia sumu, nilikuona wakati unaitia sumu. Sasa kati ya mimi na wewe nani mjanja? Tuone sungula ni nani sasa, tuone sungula ni nani. Ngoja ufe, ngoja ufe. Kiukweli Kibonge alifanya ujanja kabisa, akamwambia sasa, ngoja tuone, mimi naondoka na pesa na wewe kaa na pesa zako hizo kidogo, si ulikuwa unataka unidhulumu? Sasa akaanza kuugulia maumivu kabisa, utumbo umeanza kukatika katika. Najua utakuwa umejifunza kitu katika episode ya pili. Bye bye.